Yo, yo, ni aje Tanzania, Shabo Izzo Bizness, representing The Amazing, representing Mbeya City, au sio? Kama kawa. Swala la kwanza ni kwamba utofauti ambao naona wa kuwa solo pamoja na kuwa kwenye group. Kikubwa ambacho nimejifunza kuwa kwenye group, kila kitu inabidi kiende kwa makubaliano, au sio? Kwa project yoyote, iwe audio, iwe video, iwe photoshoot, iwe appearance, kokote lazima kuwe na maridhiano kati ya watu wawili. Ni tofauti na solo, unajua unaweza ukajiamulia tu mwenyewe, na tunavyojua Bongo, mtu akiwa solo kama anaendesha vitu vyake mara nyingi ndo anakuwa na sauti, unajua. Kwa hiyo watu wa nyuma inakuwa tu mara chache na labda awe msikivu, lakini kwenye group lazima kila kitu kiende kwa makubaliano, na sijai kuwa kwenye group before, so nimeona hiyo, au sio? Na namna ambavyo tunaishi na Queen ni kwamba tunaishi kama washikaji, kama member, yeah, kama washikaji, kama member, na watu watarajie mengi kutoka kwetu, sababu the combination, man, is fire, trust me, yeah. Na kuhusu chemistry, we ni moja kati ya watu ambao umebahatika kusikiza ngoma chache ambazo nimekutumia ambazo zijatoka. Unaweza kuwa umeona. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi kuhusu chemistry naona iko poa sana. Tunachohitaji ni muda tu ili watu waweze kuelewa na kuamini hichi tunafanya na tunajipanga. Na isisaulike, unajua Abela, tumedecide kuform hii kitu, yeye alikuwa sio kiivyo, unajua Bongo, yani kwamba watu wanamfahamu na nini, ni tofauti na crew nyingine zinavyoanzishwaga hapa Bongo, sio? Mi tayari kwa fanbase yangu ambayo niko nayo chache, ni tofauti na yeye, au sio? Yeye amekuja, ni watu wachache wanamjua, au sio? Hasa kwa wale mashabiki kweli wa Bongo Flava. Kwa hiyo cha kwanza ni kwanza kumuundia watu kumuona, kumsikia na kuweka uaminifu kwake. Na tulianza na project ya Dangerous Boy ambayo tulitoa video peke yake kama official, lakini lengo lilikuwa kumuintroduce kwanza. Unajua ni ngumu ilikuwa kwanza kwenda kufanya naye interview sehemu za radio na nini, watu wachache wanamfahamu, wengi tu wanagesu huyu ni nani anaongea hivi, unajua ni nini. Kwa hiyo tulianza na Dangerous Boy na kiukweli imekuwa na mafanikio ndani yake, kwa sababu tumeshika mpaka namba 1 takriban wiki 2 Sound City, au sio? Nchi Nigeria ambayo ina population kubwa kuliko nchi zote Afrika, ushaelewa? 2 weeks bro, tumekaa pale as namba 1. Kwa hiyo umekuwa ni mwanzo wetu mzuri kwangu, kwake pia, na kama group. So watu wakae kwa project yetu ambayo inafuata very soon. Yeah, tumefanya na Aba Process, different sound, au sio? Hata mimi pia imekuwa tofauti kidogo, kwa Bella pia imekuwa tofauti, na nahisi wa Tanzania wataelewa nini tunasema au nini tunafanya, au sio, baada ya project kutoka. So kikubwa tunaomba support tu kwa watu na uaminifu. Tuko na project kali zaidi, tunajipanga, we coming and we coming harder, trust me bro. Yeah, kikubwa nashukuru kwa support mzee Bongo5 since day one. Nashukuru sana kwa support brother Sky, shukran sana, au sio? Yeah, kikubwa watu wakae tayari to very soon we coming, The Amazing baby business.